Msitu ambao tunajivunia unaitwa msitu wa Mdandu. Sasa kwenye msitu wa Mdandu kuna viumbe ambao wanapatikana. Mnaweza mkanitajia? Ndio. Twende. Wanyama mmojawapo mnaowafahamu wanaoishi kwenye wepi? Ndio Nesta Kima.
Kima.
Asema mnyama mmojawapo anayepatikana kwenye msitu wa Mdandu ni nani?
Kima.
Mnyama wa pili Meshak.
Ngedere.
Na jamani anaitwa nani? Tutaje mnyama mwingine, wapo wengi sana. Wapo wengi. Angela?
Nyani.
Kweli yupo nyani? Ndio. Hawa nyani ni wale ambao wanamaliza mazao yetu, si ndio jamani? Ndio. Msitu wa Mdandu tunatakiwa sisi kama wanafunzi, lakini na wazazi wetu tuambie faida mojawapo ya huu msitu ili hao wanyama waendelee kuishi. Tunatakiwa kuwafanya nini? Kuutunza msitu pamoja na kuwatunza hao wanyama ili iwe ni moja ya kivutio ambacho kijiji cha Ilininda wakija hata wageni tunaweza tukawapeleka kule wakajifunza wakawaona hao wanyama. Sawa? Ndio. Unaelewa? Ndio. Mtawaambia wazazi wenu kwamba tuutunze msitu wa Mdandu? Ndio. Kwamba ni mali ya taifa. Ni mali ya taifa. Hatutakiwi kuichezea ovyo ovyo. Mko tayari? Ndio. Pigeni makofi.
Mungu wetu ni mwenye uweza, hakuna mwingine